Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizu alhakim. Sadaqallahu alaliyyul azim. Wa ba'd. Watukufu wa Islam na wapenzi watizamaji kwa ujumla, binadamu wenzangu, nichukue fursa hii kuleta shukurani zangu za dhati kwa Allah ambaye ametujalia mpaka sasa la zilna ahyaan, bado uhai unaendelea, bado tupo katika maisha ya kilimwengu. Leo kama nilivyokwisha kusema, Uislamu una mambo mawili. Uislamu una tabia ya kueleza taalimu, na taalimu ina vigawanyo vingi. Kuna taalimu ya kuzungumza, kuna taalimu ya kusomesha, yani mauidha, lakini pia una tiba vile vile. Leo hakuna mawaidha, japo yatakuwa yanaingia ingia kidogo, lakini leo itakuwepo bado tiba. La haula wala quwwata. Leo kwa kweli Waislamu tiba nyingi tumeziacha, na hivi sasa tunaumwa sana, maradhi yamezidi kuongezeka. Tatizo ni nini? Tusiache asili yetu, sisi ni Waislamu. Taraktu fikum amrain, Mtume asema nimekuachieni mambo mawili, kitabu wa sunna, Qur'ani na mwendo wangu. Mkivishika hivi lan tadhillu, hamtapotea. Sio la tadhillu, lan hii ni nahyi, ni nasbi, ni mustakbali. Hii lan ina maana ni mpaka kiama, hamtokuja kupotea maisha. Kitabu wa sunna. Ahmad Shauki anasema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana nuru mbili jamani, wana Qur'ani na sunna, wana tochi mbili, wana taa mbili, taa ya Qur'an na taa ya sunna. Lakini angalia maajabu ya Waislamu, wanaishi katika kiza, kiza cha tabia nzuri. Ukiuliza wenye kila tabia za ajabu utatukuta Waislamu ndani yake tumo. Ndo mmoja mwenye kusema asema alislamu huwa din walakinahu ma indahum nidham. Uislamu ni dini lakini hakuna adabu, watu wake hawana heshima, na hivi ndo ilivyo. Walmasihiyu laysat ad-dinu indahu nidham. Ukristo si ile dini kama ya Kiislamu, lakini indahum nidham, wao wana nidhamu, wana heshima ya hali ya juu kwa viongozi wao. Mwingine akisema alislamu huwa din ma asabahu rijal walmasihiyu laysat ad-din asabatuhu rijal. Uislamu ni dini kweli, lakini bado haijapata watu, inakuwa ina wasanii wasanii, inaenda kibaraka baraka tu, dini imebaki yatima. Ama Ukristo si dini kwa maneno hayo ninavyonukuu, au dini nyingine si dini, lakini zina mipango, zimepata watu, zinaheshimiwa na zinaendelea kwa spidi ya hali ya juu sana. Sasa lengo langu sio kuwakandia ndugu zetu wa upande wa pili wa Kristo, Mayahudi, sio maudhui yangu. Maudhui yangu ni kukusema wewe Muislamu, au tujiseme leo maradhi yamekuwa mengi, tumekuwa yatima, hatuna tunachokielewa. Na wakati Uislamu ni wazama zote, Uislamu umedili na umaskini, Uislamu umedili na utajiri, lakini tunaumwa maradhi, na wakati Mtume katuwekea wazi kila kitu. Tatizo tumekaa mbali na Qur'an. Namkumbuka bibi mmoja aitwa Mariam Ghanawi min qabilati al-Ghina, katika matabiiyati watukufu. Aliweka nadhiri siku hiyo alivyosilimu tu, akasema nadhartu lirrahmani nadhra, Nadhiri yangu kwa Mungu, faidha hafidhtu alquran, nikijaliwa mi kuihifadhi Quran, ala utakallamu illa bih, mimi nitakuwa sisemi maneno yangu ila kila ninachokisema ni Quranul Karim. Na kweli Imamu Abdullah al-Wasiti alituthibitishia habari hizo, utazipata katika Suwar min Hayati Tabiiyati, mjeledi ule nadhani watatu. Hatuna muda wa kueleza hiyo habari yake. Kwa hiyo tiba tunazo. Leo nimekubebeeni tena dawa za miujiza Waislamu. Leo tuna matatizo mengi. Hii ni dawa itazungumzia UTI, ni ugonjwa haukuwepo lakini hivi sasa umezidi na ni nyimbo ya kila mmoja UTI, na watu wanaondoka na UTI. Sasa leo tunakomesha tatizo la UTI. Lakini kabla sijakupa UTI, hebu pata istifada kidogo, pata faida. Hii tunaweza tukasema ni extra. Ni nyongeza. Hata katika maneno kuna extra words. Sasa hii ni nyongeza hii. Mtu yoyote yule utaniombea dua. Mtu yoyote yule ambaye ana tatizo la moyo, moyo mkubwa, moyo wenye tundu, moyo una mashaka mazito, basi kama ilikuwa asafirishwe kupelekwa sijui India kufanyiwa operesheni, basi asiende, tumieni dawa hii hapa. Akiitumia hii dawa siku 3, insha Allah amepona. Dawa yenyewe nini? Tafuta hapo ulipo habat sauda ya mafuta ya Somalia. Narudia tena, chukua habat sauda ya mafuta ya Somalia, anywe kijiko kutwa mara 2 ama mara 3. Akinywa asubuhi, anywe na jioni tena, basi hiyo kesi itakwisha. Na habat sauda ya Somalia na maana yangu, lakini sitaki kuchukua muda. Hiyo ni ofa, ni zawadi nimekupa na utaishuhudilia kama mimi nilivyokutangazia bila ya uchoyo, basi mtangazie na mwingine, hata yastafidu linsani bifaidatin tama, mpaka mwanadamu afaidike faida timilifu. Hilo ni jambo la kwanza. Nikupe tiba ya pili, ndugu yangu Muislamu. Alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil. Jitahidi sana Muislamu kujilazimisha tiba mbili, tangawizi pamoja na asali. Na kuomba uchukue tangawizi, isage vizuri au ikamulie kwenye asali mbichi, ile asali yenyewe, sio ile asali ya sukari guru ile. Sio asali ile ya sukari guru. Anambaka nyuki alafu unatia kwenye sukari guru. Sasa unambaka nyuki wa nini? Usimbake nyuki ndugu yangu Muislamu. Lakini sambamba na hivyo, asali ziko daraja tatu. Ile ya kwanza ya kwenye jabali ndo namba 1, kwa sababu Qur'an ndo imeanza kuitaja, ukiipata ile haya. Asali ina aina tofauti tofauti. Sasa basi, chukua asali, chukua na tangawizi, changanya, alafu tumia kijiko kutwa mara 3. Dawa hii ni ya kitu gani ndugu yangu Muislamu? Hii ni ya yule mtu ambaye sio genius, yani ni mtu ambaye kumbukumbu, sio abqariyin fil hafdh, yule ambaye hana kumbukumbu, ana matatizo ya kusahau. Kunywa hiyo dawa, matatizo yote yatakuwa yamekwisha. Kunywa hiyo dawa, matatizo yatakuwa yamekwisha. Nsiwe mchoyo ya fadhila, ni kuongeze tiba ya mwisho, halafu baada ya hapo nisonge na dawa ya leo nilokuletea. Tiba ya mwisho nilitaka nitaje tiba ya kifafa, lakini hapana, wacha niiweke hakiba, edakhartuha inshallah sawfa udhakkir inshallah baada hin. Siku nyingine tutakuja kuitaja, tufupilizishe kidogo majambo. Hii dawa Waislamu ni kwa matatizo ya UTI. UTI inasababishwa na yafuatayo: kuingia toilet, kuingia kwenye vyoo ambavyo havipigwi dawa, na hasa kukojoa kwa kusimama. Kuna wadudu wale wanakuja wanaingia mpaka kwenye sehemu yako ya utupu, ukapata maradhi ya UTI. Lakini pia uasherati, kuna watu wana matatizo ya UTI, pengine ni mwanamke mpaka akawa anatokwa sasa na maji meupe kwenye utupu wake, tayari UTI nayo haiko mbali. Kwa hiyo vivyo hivyo ukienda kushare naye lile tendo, baadaye ukirudi kwa mkeo unamwambukiza mke wako mwenyewe, Ndio maana zinaa ni haramu mara nyingi zaidi. Kuna maneno ni mazito, ni mazito, lakini sijawa na ushahidi nao, lakini acha niyaseme ili yatutishe. Kuna baadhi ya maneno yanasema, ukimchiti mwenzio, ukimsaliti yule mwenzio ulomsaliti siku ya Kiyama, kama we baba una wivu kweli kweli na mke wako hutaki atoke, lakini we unamsaliti, hana cha kufanya, hakuoni, we ndio umeshaota pembe, lakini si mjanja, kwa sababu ile siku ya Kiyama ataletwa yule mwenzio, halafu ataambiwa huyu kakuchiti, kwa hiyo chukua kutoka kwake thawabu unazozitaka. Siku ilivyokuwa ngumu ile, hebu niambie, siku ilivyokuwa ngumu mzito kama ile, wewe ufikiri atakuachia chochote zaidi ya hapo? Utapelekwa motoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sasa kifupi, sio mada yangu, nimesema mawaidha nitaingizia ingizia. Kwa hiyo pia zinaa inasababisha kupata matatizo ya UTI, lakini si zinaa peke yake, pia dawa chungu zikitoka kwenye figo zinaingia kwenye kibofu cha mkojo, pia inaleta matatizo ya UTI. Sitaki kusema mengi, nafunga funga tu, lakini UTI ilikuwa haipo na ilipotoka sisemi na wala sijui, lakini insha Allahu Taala turudini kwenye dawa zetu zile za asili, tutumie kunywa maji kwa wingi sana. Na UTI miongoni mwao inaleta homa, inaleta mkojo mchafu UTI. Naam, unajua kina mama wanaonewa sana na UTI, alafu UTI ina miujiza mikubwa. Utashangaa pia mara nyingi mtu mwenye UTI pia mashetani anayo. Baki mashetani pia wanapandikiza madawa ya maradhi ya ajabu. Kina mama na kina baba ni wafungueni kitu kimoja. Kuna maradhi yanaonea sana kina mama, hasa maradhi ya fangasi. Unakuta baba unamwendea mkeo, baada ya hapo unaanza kuwashwa, dhakari yako inaanza kuwa na vipele, unaanza kuona kabisa sikwenda popote, mke wangu umeniambukiza, na ukampiga ukamfokea kwamba umeniletea maradhi, umetoa wapi? Hakuyatoa popote pale, hakuyatoa popote pale, isipokuwa mwanamama ana uwezo mkubwa kupata fangasi zikakaa hata miaka 3 zisijitokeze nje. Na sababu ya yote, sehemu ambayo Allah kawaumba katika tupu yao, Allah ameweka acid ambayo ni poison, mdudu yoyote hawezi kukaa, akiingia sisimizi lazima afe. Lakini kuna wadudu kama fangasi, ni wadudu wakorofi, wanakaa ndani ya damu yake, na hii inasababishwa pale mtu ile nguo yake ndogo pale mwanamama akiwa hakupiga pasi vizuri au hakuianika juani, kwa kuona haya anaianika nyuma huko kwenye tengu la kitanda, ule ubichi ubichi anavaa, huyu analeta matatizo ya nini? Ya fangasi. Na zile fangasi zikila zaidi zinaleta ile UTI, lakini mbali ya hivyo zinasababisha kumletea utando mweupe, lakini zinasababisha zikishambulia kibofu cha mkojo, akianza kukojoa anaanza kupata maumivu, na akianza kupata maumivu hii ni hatari, kwa sababu hivyo hivyo sosi inakwenda inakwenda inakwenda, ikizidi kula inaleta gonjwa baya mno, waliyadhu billahi, kensa ya shingo ya kizazi, mtu anaanza kuoza sehemu ya siri. Na huyo ukimtumia na we baba, jiandae kupata tatizo zima la kupata tezi dume, na tezi dume baadaye inaleta kensa. Na leo kina baba wengi wanaondoka sana kwa tezi dume, sababu ni hiyo hiyo. Sehemu za siri ni sehemu muhimu sana za kufanyiwa usafi, za kufuatwa masharti. Sasa yule ambaye ameathirika na gonolia, gonolia ni ugonjwa ambayo ni mbaya, tumbo linaweza likauma kisa sana kukaza kasende ndo kabisa, ikikushika unaweza ukamuonesha hata mzazi wako, mama yako, kwa sababu sehemu ya siri inalika kabisa, inakuwa na usaha ya kila aina. Kwa hiyo ni magonjwa hatari sana haya. Usafi ni muhimu sana na kujiepusha na uzinifu kama nilivyokwisha kusema katika kaseti zilizopita. Sasa hii dawa ambayo tumeitengeneza biidhnillahi taala kwa ajili ya UTI, kama we mwanamama ukikojoa mkojo unakuwasha unakuuma sana, mtu anakaa masaa yote ameinama ameinama mkojo tu, anaweza akawa ametulia taki hata kusema na mtu, sio yale kusema amekunywa maji ya chumvi, si hivyo, japo maji chumvi nayo yanaweza akawasha. Mkojo ushakuwa mchafu tayari, UTI mirija ishaanza kushambuliwa. Basi mtu akiinywa hii dawa biidhnillah iliyotengezwa, dawa mzuri ya mtishamba hii, basi baada ya kuinywa nusu saa ni nyingi, akikojoa papo hapo mkojo anauona msafi kabisa Lazima mtu awe anajifuatilia, na si kila choo unavamia vamia tu unaingia. Isiwe hivyo, isiwe tabia yako. Na wewe mwana baba pia ukikojoa unaona kunauma katikati ya njia za mkojo, ushapatwa na wewe na tatizo la UTI. Usisubiri mpaka homa zisizoisha, hapana, usisubiri tabia hiyo. Kwa hiyo wewe utakuwa una matatizo ya UTI yamekufika. Kwa hiyo dawa hii, yule mwanamke ambaye akikojoa anatoka utando mweupe, hii dawa ni jibu lake. Yule mwanamke ambaye ana matatizo ya UTI ya fungus za sehemu za siri, hii dawa ni jibu lake. Na yule baba ambaye akikojoa anapata tatizo la kuumwa na mkojo, hii ni tatizo la UTI. Ana homa za mara kwa mara, hilo ni tatizo la UTI. La mwisho nisikilize sana ndugu yangu Muislamu, ili unipende, ili uniombee dua biidhnillah. Haya yote mimi nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pamoja na hivyo, najua mtu akihitaji hii dawa atanipatia pesa, si dhambi wala si haramu, kwa sababu Mtume kishawahi kusema manatakum ma'rufan fakafiuhu, atakayekujeni na jambo la kheri, atakayekujeni na jambo jema. Ili jambo la kuelezana tiba ambazo zimepotea afu zinasaidia watu ni jambo zuri. Mtume anasema faduuhu, mlipeni, mlipeni. Kwa hiyo si haramu wala hatuombi. Unajua asili ya dini ninavyofahamu mie, asili ya dini ndugu zangu ni kutoa, sio kupokea. Asili ya dini kama una uwezo ni kutoa, na Mtume yuwasema yadul ulya khairu min yadi sufla. Mkono wa juu ule wa kutoa ni bora kuliko ule wa chini wa kupokea. Nakumbuka historia ya Imamu Zakaria, Imamu Nawawi alifanywa imamu pahala, maisha yote akipewa ule mshahara, lakini ule mshahara anaopewa pale msikitini, sisemi maimamu wasichukue sadaka wanazopewa na waumini, wachukue, lakini nasema Imamu Nawawi nimjuaye mie, alotunga kitabu cha Riyadhu Salihina, huyu alikuwa ule mshahara wake akipewa alikuwa akiutumia kule kule msikitini, akipewa basi analipa wahudumu wa msikiti, ananunua vitabu. Sasa yeye anakidhi wapi mahitaji yake? Alikuwa mahitaji yake akituma nyumbani kwao, wanamletea kila mwezi, mpaka alivyomaliza uongozi hakuwahi kula hata shilingi moja ya kule msikitini. Imani yake ni ya hali ya juu sana. Lakini leo tunarogana misikitini, kutiana tumbo, chura tumboni, mpaka mtu anaogopa kwa imamu, atatiwa chura tumboni na atatiwa kweli kwa ajili ya kula hizo sadaka za waumini. Hii ni jambo la hatari. Lakini kile kima ulichowekewa imamu, maana misikiti dini imekuwa business, tunagombania hasa. Hii sio, tuongoze watu kwa maslahi ya umma. Hayo mengine yatakuja baadaye. Alafu pia tujitahidi kufanya kazi, kwa sababu Uislamu una sekta zote. Uislamu umeelekeza mafunzo ya ujeshi, Uislamu umeelekeza mafunzo ya tiba, Uislamu umeelekeza mafunzo ya mazoezi, Uislamu umeelekeza mifumo ya kila aina, sayansi ni zote ndani ya dini ziko, usizitafute mwenyewe, uwe mvivu wa kufanya baathi. Sasa manatakum maarufa, atakayekujeni na jambo zuri, Bwana Mtume asema fakafiuhu, mlipeni. Kwa hiyo wewe hatukuombi, lakini si dhambi, si dhambi. Na kukumbusha kwa sababu kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa neema na wana nyoyo za kutoa na hawaelewi wapeleke wapi hizo fedha zao. Sasa mtu akiona basi inshallah wacha niingie Western Union, nimuombe ustadhi ID zake, details zake, nimrushie chochote, pia si dhambi, ni jambo limethubutu na itafanya kazi, kwa sababu sisi si matajiri. Si matajiri, pengine tunashindwa kurusha vipindi kutokamana na nini, labda kutokamana na nyenzo hizi zinahitaji ufundi na mambo mengi, lakini sisi miidam tumempata Allah na tumempata Mtume Muhammad na tunamsalia, basi sisi tunaona iwatutosha. Na wewe ukifanya hivyo pia hukatazwi, lakini huombwi. Isipokuwa ukichukua hizi za kwetu utapata kuchangia, kwa sababu lazima na sisi tununue vitu kama hivi. Sasa atakayekujeni na jambo la kheri mlipeni. Fa in lam tastati', ikiwa hamwezi hata kumlipa, fad'u lahu, jamani muombeni dua. Sasa hata dua hakuna, kuna malaanio. Watu wengine utamkuta anatupiwa komenti kali. Sasa mtu asiteleze hata ulimi. Waislamu, mbona mnakuwa hivi? Ukimwona mwenzio kakosea mstiri, usimponde, na tupongezane.
So kile kidogo tulichokifanya katika dini kina thamani na hata kile kikubwa hakitoshi, na kila mmoja ana udhaifu wake. Mi husikitika sana. Haya ndo kheri, ndo majambo hayo. Jazakumullahu khair. Kwa hiyo hii dawa hii ya UTI, mtu yoyote atakapoitumia na popote ina uwezo wa kumfikia, UTI yake itakuwa imekwisha barabara, na ye mwenyewe ataenjoy kutokamana na matatizo ya UTI. Sasa niseme siharamishi panado wala aspirini wala dawa za huko, ni wataalamu wanatengeneza dawa hizi za kizungu. Lakini ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tokea najitambua na tokea na upata Uislamu wangu ipo miaka kadhaa, haina idadi, ile homa hata ile ya malaria hata ya nini sijui. Kwa nini sijui? Kwa sababu mimi binafsi msimamo wangu, dawa ambayo haikutengenezwa na formula ya Mtume Muhammad, mimi siwezi itumia. Na mimi kwa upande wangu pengine nikaihesabu ni poison, kwa sababu dawa ya chemical siwezi kuingiza katika mwili wangu, labda kwa dharura ya hali ya juu sana. Kwa sababu malaria ukiitibu njia unazozijua we huwa haiondokagi maisha, na hili ni tatizo, imekuwa ni kipusa. Sasa naomba nikuoneshe jinsi ya kutoa sumu mwilini mwako ndugu yangu Muislamu. Halafu ukishatoa sumu na kuomba kuanzia leo sasa anza kutumia dawa za asili. Nyie wenyewe ni mashahidi, miaka 30 iliyopita mliwasikia wazee wetu wana UTI? Mliwasikia wazee wetu wana sijui uvimbe tumboni? Hizo kensa ulizisikia wewe? Maisha ni yale yale na ni haya haya, isipokuwa sasa hivi tumesahau kwamba old is gold, cha zamani ndio cha thamani. Sasa tukirudi kule tutafanikiwa ndugu yangu Muislamu kwa kiasi kikubwa sana. Haya, toa sumu ulizotia mwilini mwako, kwa sababu dawa uelewe vizuri. Nimeeleza dawa za asas, nimeeleza dawa sijui za nini, na ninazidi kueleza dawa zingine, lakini dawa inaweza ikawa mzuri kweli kweli isikusaidie kwa sababu mwili una sumu. Mwili ukiwa una sumu, dawa hata iwe mzuri inadunda, mwili ushapata ganzi. Sasa utatoaje sumu? Baada ya kukueleza mafuta habat soda mwanzo, baada ya kukueleza sijui dawa ya kumbukumbu ya tangawizi na asali, nikupe dawa ya mwisho. Dawa ya mwisho, naomba uchukue ndugu yangu Muislamu malimao manne. Sijasema ndimu, chukua malimao manne, nisikilize sana popote ulipo duniani. Yale malimao manne kila siku asubuhi yakamulie ujazo wa glasi. Chukua malimao yenye afya, kamua, weka kwenye glasi. Halafu ukishakamua kwenye glasi, chukua kijiko kimoja cha asali, koroga mle. Hii asali ni kwa ajili ya kupunguza ule ukali. Kabla hujala chochote, kunywa asubuhi. Tumia wiki hii. Kwanza utakuwa mweupe, halafu utatoa sumu zote mwilini, na hata kama ulikuwa na ugonjwa wa ajabu ajabu, basi kwa heri. Na baada ya hapo nitakufahamisha sasa CD zinazokuja, dawa ya malaria sugu itengeneze, hutoumwa tena malaria maisha yako, hutosikia pressure tena. Lakini hii dawa hii ya limao, yule ambaye ana asas zile ambazo ni sugu zile, usije ukatumia malimao, yatakuathiri wewe. Nitakutolea dawa wiki ijayo biidhnillah, au siku zijazo nitatoa vidonge vya kutoa sumu mwilini. Hivi vidonge vitakuwa ni zaidi ya hayo malimao. Hivi vidonge vitakuwa vina mambo yake na nitakuja kuvielezea. Sasa ili upate kuelewa vizuri katika hizi klipu ninazozitoa, usitizame hii moja peke yake, fuatilia na nyingine na nyingine, kwa sababu kuna nyingine imekuwa imeendeleza endeleza vitu kama hivyo na kuweka ahadi ya darsa inayokuja. Lakini niseme tena, tumia hayo malimao, halafu ukishatumia ni mwiko tena, isipokuwa utumie dawa za asili zile ambazo hazina sumu, dawa ambayo inakubaliana na maziwa. Hizi dawa zangu zote nilizokuonesheni, kunywa hata na maziwa safi. Lakini ukinywa sumu, ukinywa maziwa yanaharibika. Sasa mimi sijasema dawa ni sumu. Tumia dawa unazozijua wewe, lakini tumia hayo malimao insha Allahu taala ili upate kuniombea dua. Na hapa ni kama kufagia barabara, lengo bado ndo tunaanza. Kaeni inshallah mkao wa kula, wajazakumullahu khair. Dawa ya UTI popote ulipo utapatiwa insha Allahu taala.
Nipo Kiwalani, Dar es Salaam, jirani na msikiti wa Markaz. Akhikum fillah Uthman ibn Michael Kupaza, ndugu yenu katika njia ya Allah, Bwana Uthman ibn Michael Kupaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.